Bro, utaniacha basi hapo mbele tu. Kwa niache hapo hapo bro, hapo hapo mwanangu. Hey, hapo hapo. Fresh mwanangu.
Sikilizeni, haya mambo yenu mimi hayanihusu. Naondoka na viatu vyangu. BURDOZA.
Kijana, samani. Unajua mimi ni mjumbe eh? Sasa hao wote watu wangu hao, mimi ni mjumbe. Unajua bana mjumbe bana ni mtu mwema kabisa, yani mwema kabisa eh? Sasa wewe jaribu tu ukipata muda we njoo tu, yani jisikia amani kabisa, njoo tuongee bwana, tuongee tu, hamna shida, tutajadili tu baadaye, wala usijali kabisa eh? Hivyo tu eh.
Wa BURDOZA.
Mzee, mimi nimemsamehe kijana wako kwa sababu nimegundua kabisa makosa anayo mke wangu mimi, kwa sababu mara kwa mara tu nakuta viatu kweli.
Nashukuru mwanangu.
Nikimhoji, bwana vipi, umeumia? Sijaumia. Huyu bwana yuko wapi? Hamna mtu. Zaidi ya mara 4 mara 5 namuuliza sasa, hivi viatu? Hamna shida mke wangu, mume wangu, hamna shida mume wangu. Nikagundua kweli yule ana makosa. Kwa hiyo mimi naomba tu, nashukuru tu kwa ushirikiano wako. Acha tu, mimi nitajua nitapambana naye vipi. Nitajua nitapambana naye.
Mchukwe. We Mchuku. We Mchuku.
Ngoja Mchuku.
Ona sasa alivyokutia aibu. Kila siku anaondoka asubuhi anarudi jioni, anaondoka asubuhi anarudi jioni. Unaniambia kuwa nisimfuatilie huyu ni mtoto wa kiume. Umeona sasa wangemuua, wamekustahi wewe tu.
Kaka na wewe umezidi. Hujaona wasichana wote hapa kijijini mpaka unaenda kutembea na mke wa mtu kakaangu. Hivyo hujui kwamba mke wa mtu ni sumu kakaangu? Wewe mchuko mwenyewe hana hata shida, unanitia aibu kakaangu.
Mume wake ndo kamdekeza yote haya. Na wangemuua mwanangu sijui ungelifanya nini.
Ah, sawa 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 sawa. We mama nani? Mleta viti. Ah. Karibu sana, karibu sana. Sawa sawa. Ah. Leta viti, leta viti. Ah, karibu sana kijana.
Umeshindaje baba?
Ah, karibu sana baba.
Asante.
Baba, umekuwa maarufu hapa kijijini kwa muda mchache kweli. Eh?
Kivipi yani?
Ah, unajua upole wako, mkimya, yani hauna shida na mtu yoyote kabisa. Uko busy na mambo yako kabisa. Eh?
Bulldozer.
Kama nilivyokuambia, mimi ndo mjumbe wa hapa na tunaweza tukafahamiana kiundani zaidi. Eh? Wewe ni nani haswa?
Ya, naitwa Tambwe. Mi babangu kaweka jumba ninachokaa pale. Kale ndo kajumba cha babangu. Mimi ni mzaliwa hapa, ila niondoka bado mdogo sana. Kwenye mibuyu kule. Unapita kwenye migomba. Umeona ile milulu ile yote. Lile eneo lote la shamba lile ni shamba la babangu. Kwa kabondia yule.
Wait.
Sema bulldozer.
Ah, ina maana wewe unataka kuniambia ni mtoto wa mzee Maganga?
Mimi ndo mtoto wa mzee Maganga. Ila mimi nimekuja hapa, nimekuja kuweka kambi. Kuja kujifua hivi karibuni na mpambano na mtu na masumbu yale. Ya, kata kidevu, kata unapamba kati.
Sawa sawa.
Ya bulldozer niko vizuri.
Naona eh? Naona umeamua sasa ufatishe nyayo za mzee, eh?
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
Sawa kabisa. Ah, bana, kuna watu nilisikia wakiongea, eh? Walikuwa wanasema kwamba walikuona wewe sehemu unafukua kitu hivi. Ni ya kweli hayo?
Kule shambani kule polini polini. Ya, kule nienda kufumua sasa lile ni sanduku. Sasa hivi wanaita matranka. Lile dingi ndio kwa kama zagazaga ya mule, kuna gloves mule. Mule kuna kamba. Eh? Mule kuna punching bag. Ba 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 unamaliza mchezo.
Sasa.
Raundi tatu tunaenda kuua huko. Umeona bwana? Mambo mazaga ya dingi ndio nimeenda wakati naondoka kaka yaacha. Mimi naenda kuyachukua yale pale. Sasa ndio ninajifua, nimejifua, nimeiva.
Hivi viatu ni vya kwako?
Ya, kiatu changu.
Ah. Ah. Bonge ya kiatu. Wacha. Hii inaweza kanifaa mimi? Eh bana. Ah, subiri. Subiri kwanza. Nifanye kitu kimoja. Ah. Ehe. Hivi. Hivi. Umeona? Umeona? Eh? Eh, hivi. Eh? Gurudoza.
Sio gurudoza.
Eh.
Bulldozer.
Sawa sawa sawa.
Unajaza chest, unajaza unachanua, unajaza unatanua, unajaza chest, unajaza chest. Bulldozer.
Bulldozer.
Ya, yani mimi ni bulldozer. Bulldozer ni yale magari yale ambayo yanakuwa yanachota maji, yanataka maji masafi au maji machafu, ila bulldozer mimi ni gari la maji machafu.
Sijawahi kukutana na watu wazuri kama wewe.
Okay, naomba kiatu changu.
Ah, sawa kabisa. Sawa kabisa.
Umeshanijua.
Ah, baba wewe, baba wewe. Sasa nimeshakuamini sasa. Yaani wewe ni mtu mzuri, mzuri kabisa, mwema.
Yeah.
Wala hata huna shida na mtu.
Au sio?
Eh? Kwa hiyo wewe hapa ni nyumbani kwako. Hapa yani jisikia amani, hiki kijiji cha amani. Nafikiri kama unavyoona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi nafikiri watu wasikufikirie vibaya kabisa. Eh?
Okay.
Wewe ni mtoto wa nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Hamna shida. Mimi hivi karibuni naondoka. Naondoka kesho kutwa.
Eh.
Kesho kutwa naenda ndo kwenye mchebano huo. Au sio? Naenda kumkalisha mnyama.
Ah.
Mimi ndo bulldozer mwenyewe.
Sawa sawa. Eh.
Bulldozer. Fanya fanya bulldozer.
Eh, hivi.
Bulldozer.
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 Ah, kaka.
Yeah.
Vipi bwana?
Bwana fresh.
Bulubulu.
Bulldozer.
Vipi wapi hiyo baba?
Narudi zangu sasa town. Shaka kambi nimeiva, nimejifua. Yap, yap, yap.
Mambo ya chwa.
Chwa. Chwa.
Ah, bulubulu.
Chembe kati.
Jip, jip. Uppercut, uppercut, uppercut.
Baba kampige tu.
Hey.
Piga sana baba.
Yap man. Bulldozer.
Kikweli amenichumisha dhambi huyu bwana.
Ila kweli.
Wewe unasharadia wakati wewe mwenyewe umeshiriki.
Sasa mimi nimeshiriki nini?
Wewe si ndio maana unanishauri hivi hivi hivi.
We ndugu yangu bwana, matatizo yako yangu mimi. Sasa kwani shida iko wapi?
Yaani leo ndo nimeamini muibiwa hana dhambi. Yaani mwizi hana dhambi ila muibiwa ana dhambi. Sababu wewe utahisi kila mtu, huyu kaniibia, huyu kaniibia, kumbe maskini ya Mungu kitu uliangusha.
Kweli eh?
Umeona sasa?
Mimi ndo maana sijaoa.
Bulubulu.
Bulldozer. Amba kati.
Afu anachezesha kifua chake.
Sasa hapo unachezesha kitu kifua au unachezesha tumbo wewe?
Si bulubulu.
Ah, hilo tumbo hilo. Kwa hiyo bado unachezesha kifua, unachezesha tumbo.
Katika maisha yako ya kila siku, usijaribu kumfikiria mtu vibaya, na ubaya wa sura ya mtu sio ubaya wa roho yake. Pendelea kuishi ukiwa na roho ya kushinda. Binadamu wanaotaka kurudisha nyuma wapo wengi, wamekuzunguka kila kona. Wema huwa ufichiki, na usiishi ukiuficha wema. Hekima na busara huonekana pale pindi mwenye hekima na busara anapoziona busara zako. Wacha maisha yaende. Bulldoza.